Tumekuja kutembelea kituo chetu hiki cha Chalinze, na kama mnavyofahamu tusingependa kuchukua muda mrefu kusema. Mnafahamu kuwa Watanzania wanachohitaji ni umeme. Maelezo mengine haya kwao inawezekana yasiwe na maana kwa sasa, lakini ni muhimu kuambia hatua tunazozichukua, na wenzangu wamezieleza vizuri kwamba kituo sasa kimeshafikia zaidi ya asilimia 84. Kwa hiyo tuna imani kufika Novemba mwishoni kitakuwa kimekamilika, kwenda Disemba kitakuwa commissioned, kitakuwa kimekabidhiwa tayari kwa ajili ya kupokea umeme kutoka Julius Nyerere. Na baada ya umeme huo kuwa umefika, basi changamoto ya umeme hii tunayoiona itakuwa imeisha kabisa. Lakini kama mnavyofahamu kwamba mkoa wa Pwani ni miongoni mwa mikoa ambayo inatumia umeme mwingi zaidi, kwa sababu ni mkoa ulio kwenye pwani na viwanda vingi viko hapa. Ni kama taarifa nilizonazo, megawatts 132 zote za gridi ya taifa zinatumika mkoa wa Pwani. Anayeongoza ni Dar es Salaam, ana zaidi ya megawatts 500. Kwa hiyo mtaona mikoa miwili tu, Pwani na Dar es Salaam, inachukua zaidi ya nusu ya umeme wote wa nchi. Na kwa hiyo lazima uwekezaji mkubwa ufanyike. Na hatuwezi kulikimbia hilo kwa sababu pia mahitaji ya umeme yanaendelea kuwa makubwa kila leo. Mnajua ukuaji wa miji unaongezeka, watu wanajenga viwanda, idadi ya watu inaongezeka, lakini shughuli za kiuchumi watu wameshajua mahitaji ya umeme sasa sio jambo la anasa, ni jambo la lazima kwenye uchumi wao. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunafanya juhudi kubwa ya kuleta umeme huu megawatts 2000, nataka niwahakikishieni kwamba inawezekana baada ya miaka si mingi mahitaji yakaongezeka zaidi. Kwa hiyo tunaendelea pamoja na hii, lakini vyanzo vingine tulivyonavyo na vyenyewe tunavifufua kwa kasi kubwa. Lazima tuwe na vyanzo vingine kutoka kwenye nishati jadidifu, renewables, umeme wa jua, upepo na kadhalika. Hii miradi lazima na yenyewe iende kwa kasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa fedha, anataka umeme. Unajua Mheshimiwa Rais anataka umeme, yani mikakati, michakato tuijue wenyewe, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Rais na Watanzania wanataka nini? Umeme. Na sisi tunasukuma Watanzania wapate umeme. Tunachoomba ni subira kidogo, hapa katikati tutakuwa na mambo ya kukamilisha, na nawapongeza sana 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 TANESCO, wamesimamia hili zoezi vizuri sana. Lakini mkandarasi Tibea amefanya kazi nzuri kama mnavyoona, wametuhakikishia wote tuko hapa kwamba itakapofika Novemba 30 kazi zote za msingi zitakuwa zimekamilika. Tutaanza testing labda mwezi mmoja, ikifika Disemba 30 basi shughuli zote zitakuwa zimekamilika, kituo kimekamilishwa, basi tubaki kukamilisha kule kwenye chanzo, kuleta umeme, kuleta hapa kwa ajili ya kuwapatia Watanzania umeme. Kila mahali penye kiwanda patapata umeme. Tukikamilisha huu mradi kila mtu atapata umeme. Angalizo ambalo nimelisema hapa ni kwamba kwa kuwa nchi kasi ya maendeleo ni kubwa, inawezekana megawatts 2000 baada ya miaka 10 isiwe tena na maana yoyote. Maanake ni lazima vyanzo vingine na vyenyewe tuanze kuvifanyia kazi sasa hivi. Changamoto ya miundombinu ya umeme, huwezi kuanza leo kesho ukapata umeme. Inahitaji muda. Iko ambayo inahitaji miaka 2, iko inahitaji miaka 3, iko inahitaji mpaka miaka 5 kuijenga. Sasa ni lazima tuanze sasa hivi kuwa proactive kwa kuangalia miaka 15 20 ijayo mahitaji yetu tuna project yatakuwa kiasi gani. Kwa taarifa niliyopewa kwa mwaka nadhani tunaongeza mahitaji kama megawatts 150. Kwa hiyo kama kila mwaka unahitaji megawatts 150, ukiichukua hii Mwalimu Nyerere, maana yake ndani ya miaka say 10 years, yeah, utakuwa umeshakula nusu ya huo umeme wote. Kwa hiyo miaka 10 mingine inayokuja, maana yake ni kwamba utakuwa una sasa, na hii tunazungumza kwa hali ya leo. Lakini mkiangalia Mheshimiwa Rais anavyoleta wawekezaji, uwekezaji unavyokuwa, wachimbaji kule wanavyojenga mitambo mikubwa, maana yake ni kwamba mahitaji yataongezeka bila shaka. Kutoka 150 kwa mwaka pengine anaweza kwenda hadi 200 kwa mwaka, who knows. Na kwa hiyo niwaombe tukubaliane kwamba tunaliangalia hili jambo kwa upana wa picha bila kuangalia muda mfupi, tunaangalia muda mrefu zaidi kwamba nchi yetu imerudi kwenye maendeleo ya kasi na lazima tujitahidi Watanzania wapate umeme.